Mtazamaji, inasemekana kuwa Rais William Ruto hakushinda uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kama Wakenya wengi wanavyoamini. Aliyekuwa mwanasheria mkuu na makamu mkuu wa wafanyikazi katika utawala wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta, Bwana NjeeMuturi, mshirika wa karibu sana wa Uhuru, ameweza kufichua. Kulingana naye, ukweli wa mambo ni kwamba Azimio la Umoja, kiongozi wa chama cha Muungano wa Kenya Raila Odinga alipoteza uchaguzi na wala sio Rais William Ruto aliweza kushinda. Muturi ana maelezo, anasema kuwa nambari za uchaguzi mkuu wa Agosti zinaeleza kuwa Raila Odinga alikuwa na kila kitu kinachohitajika kushinda uchaguzi huo wa urais dhidi ya Daktari William Samoei Ruto. NjeeMuturi anasema kuwa maeneo ambayo yangechukuliwa kuwa ngome za kiongozi wa chama cha ODM kama ngome yake ya Luo Nyanza yalimgharimu fursa ya kuwa rais. Anasema kuwa kulingana na idadi hiyo, kilichohitajika ili Raila Odinga ashinde ni kudumisha asilimia 45 yake katika uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2017 na kupata uungwaji mkono wa asilimia 20 katika eneo la Mlima Kenya, yaani Mount Kenya, ili kuweza kupiga kura kwa asilimia 50 pamoja na kura moja inayohitajika kupita. Alikashifu idadi ndogo ya wapiga kura katika ngome za Raila huku uwanja wake wa Luo Nyanza ukimkatisha tamaa kutokana na idadi ndogo ya wapiga kura iliyoweza kulinganishwa na asilimia 80 ya waliojitokeza katika uwanja wa nyuma wa Rais William Samoei Ruto katika eneo la Bonde la Ufa. Muktadha wa adui, eneo la Luo Nyanza lilikuwa na idadi ya wapiga kura ya asilimia 80 mwaka wa 2017 ikilinganishwa na waliojitokeza kwa asilimia 72 mwaka wa 2022. Raila pia alijiondoa katika ngome zake za jadi za Pwani, eneo la Magharibi na Ukambani. Ni kwa msingi wa hoja hizo hapo juu ambazo zimemshawishi NjeeMuturi kuamini kuwa Rais William Ruto hakushinda uchaguzi, lakini Raila Odinga aliweza kushinda. Hizo ni taarifa zilizoweza kuchapishwa na gazeti la National News kama unavyotazama kwenye skrini yako. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi?